Wakamkuta wakamwibia simu na kiatu moja na pouch yenye ilikuwa na kadi za hiyo event ya Charisma.
Yeah, izaje hiyo yenye jo.
Sasa hata sitapiga review ya hiyo event na vile hiyo event ilikuwa hatari.
But nini inaitwa nini?
Hiyo
Huh?
Yeah?
sema hiyo gang ilikuwa na my day with you guys.
Yeah.
Hey,
Alafu unajua the worst thing ni nini?
Yeah.
Eti rob got robbed and then got robbed again.
Got robbed again.
Like, yeah, jo.
and got robbed again. Hey.
What I'm saying, jina yake ja, what's in a name?
Yeah.
Hey, what's in a name?
But Iko Nini.
Iko Nini.
Hey, alafu leo tuko na ule msee, kama unakuaga masaid za Instagram unafaa kuoshajua ni nani. Tuko na BONNKE WEST, anakuaga ule msee wa My Day With You. Ile time alibaki amespend a whole day na Nyashinski, tulikaa tukabonga juu yake hapa kwa podcast cause buda jo, kupata access ya Nyash si hard.
Yeah.
Haha.
Ni hard
Yeah, Nyash zote, si ndio?
Nyash zote.
kupata Nyash in general.
Yeah.
Nyash in general kupata, lazima uko unajua kusukana.
Yeah. So ulimconvince aje? 'Cause huwaga ni msee like yuko mysterious. Yeah.
So story yangu na Nyash ilianzia kuna event moja nilireview. Ya nini? Kuna event moja nilireview ya kuna huyu jamaa fulani alikuwa ametoka, huyu bilionea fulani wa Sudan.
Oh, hiyo simjui. Yeah.
Anaitwa something Ibrahim, Mohamed Ibrahim.
Oh, yeah, namjua.
Alikuwa na event fulani hapo KICC. Unakumbuka?
Yeah, nakumbuka ile ye wawoda ma politician for behaving, eh? Hiyo time alikuwa amekuja kudunia, but nakumbuka event ka hiyo, yes.
Ilikuwa sijui story ya funding. Hata Ruto alikuwa kwa hiyo event. Ilijaa mbaya.
Yeah.
Makarao kila mahali, security ilikuwa tight. So nilikuwa nafaa kuattend hiyo event. Nipige review. Lakini nilikuwa nimechoka. So nilikuwa nimetoka event ingine during the day. So unajua tu shughuli yangu ya ma events.
Yes.
Nilikuwa nimetoka shughuli ingine during the day. Alafu ilikuwa Sarit nakumbuka. And then kuna boy wangu fulani, nisipomtaja itakuwa makosa.
Yeah.
Anaitwa Solo.
Yeah.
Solo sasa ndio Solo ni boy wangu mbaya. Si mko na base fulani hapa Nairobi West, mahali mwenda kuchill na maboy. So Solo ni waga boy wangu kutoka hapo. Alafu sasa hiyo Nairobi West bado ndio mtaa ya kina Nyash.
Yeah.
Unajua? Anaishi tu hiyo area. So Solo akaniambia we come tu. Nikamwambia manze hiyo event nimepitia inakaa boring. Haina kitu ya maana. Nikamwambia we pitia. Sasa Solo waga boy wa Nyash mbaya. Hata kwa hiyo video nimemention alikuwa amepiga suti na UB. Si unakumbuka UB?
Yeah.
Yeah.
Unajua UB? Alikuwa amepiga suti na UB wako kwa hao ndo wasee wa Nyash wa karibu. So Solo akaniambia nipitie, nikamwambia sasa Solo hii video tutaipigaje? Hii event ni boring, so iko na wasee wana perform, watu wanataka kuona perform, but sasa angle gani? Tuka brainstorm, nikamwambia mafanye hivi, niingize tu backstage huko kwa Nyash. Sasa ndo nikapiga hiyo round ya backstage. Nikaonyesha wasee vile backstage inakaa. Unajua wasee wengi hawajuangi backstage kwa nini inaendelea.
Yeah, vile inakaa, yes.
Juu kila mtu akamsherea na kwa grounds. So hiyo siku Meja pia alikuwa na wasanii kina Femi One, Nviiri. Alafu sasa kulikuwa na Youssou N'Dour. Unakumbuka Youssou N'Dour?
Yeah, Youssou N'Dour.
Yeah, nakumbuka buda, yeah. Ni wa
So
Wa West Africa, eh?
Senegal ama?
Yeah.
West Africa, yeye ndo alikuwa main act.
Yeah.
Oh, okay.
So Nyash alikuwa hiyo ni tent yake, but hakukaa hiyo siku. Alikuwa tu tent ndio unajua jamani star. Tent ikishawekwa iko na mapombe kila kitu. Lakini sasa yeye anapiga shughuli, anapiga show kama ameingia, hata kuingia hiyo tent. So nilifikiria hata ataingia kwa tent ni chill naye kidogo, alafu nipeane story yake.
Yeah.
So hapo pia story ikamiss kitu. Yaani kuna konga tu kwa kila event mimi huenda mimi hutafutanga kitu wow factor yenye itakuwa ni story fit ya kuweka kwa video. So tukiwa kwa stage kuna time nilimcapture. Sasa nikasema tu nda capture tu the moments tu akiperform nini.
Yeah, hizo ma moments tu.
So kuna time nilimcapture akaniangalia. And then nikashangaa huyu msanii aniangalia nini? Maybe tunajuana.
Yeah.
Hadi nikawave. Hadi nikawave.
Yeah.
So tukitoka, akitoka akiingia kwa dinga. Ukicheki hiyo video pia kuna mahali anaongea na Solo.
Yeah.
Ndo aingie kwa dinga, dinga ishie. So apparently that time Solo alikam baadaye kunishow, Nyasha alikuwa anamshow, "Manze nimeona mtu amevaa tag ya UB."
Yeah.
So apparently hiyo tag ya UB ndio ile nilitumia kuingia nayo kwa event.
Oh, okay.
Na get juu UB hakutokea. So unajua Nyash huenda na mbogi yake. Kuna wale watu tu hiyo trust anaekanga karibu na yeye.
Yes.
Nyash adundangi tu na mso yote. Lazima akuwe na kutrust. Na get. So nikaona Solo akaniambia, "Bana, master alikuwa anasema ati umevaa tag ya nini?" Nikamwambia, "Alafu ukamshoaje?" Nikamwambia tu, "We ni boy wangu, we ndo mimi ndo nilikuingiza UB ya kukam nini nini."
Yeah.
So hiyo ndo ikakuwa sasa tagline ya hiyo video, yani ile kitu tafanya video stand out.
Oh, okay.
The fact that Nyasha aliniangalia na yeye. Sasa nikaenda home nika recreate hiyo scene, yeye akiangalia tag yangu. Alafu sasa mimi kwa editing nikaeka pia mimi nikimwangalia. So ikakuwa nikaa tunaangalia. I mean that was the perfect shot.
Yes.
So after hiyo video ili drop, because mu take time kuedit video zangu, ili drop I think after 2-3 weeks. Yeah, if I'm not wrong. Akacheki hiyo video, akaonyesha, of course lazima ingemfikia. Akasema huyu jamaa anapeana story vipoa. Alafu sasa pia nilikuwa nimeka manager wake, hiyo time ilikuwa sasa I think ni Faki ndio manager wake. Hiyo time ilikuwa ni Tina na Joy. Hao ndio manager wake. So pia manager wake vile walicheck hiyo video pia ikawa nice. Management. So akanipigia simu siku ingine, ile siku alikuwa anaenda Oktoberfest.
Yes.
Akaambia, "Come hang out na sisi and you document the whole story."
Oh, okay.
So ndo tukadusa video ya pili.
Yeah.
Hivyo tu tukadu video ya pili. Nyash, hiyo siku tukipatana, wasa walikuwa wanapatana hoteli fulani hapa Hill. Tukachill nao nini, alikuwa na watu wengi anamuongelesha. So mimi tu nilimgotea na akanikumbuka. And then tukapiga hiyo video ya pili. So after hiyo video ya pili pia ilidu fiti kabisa. And then funny thing vile unasema, Nyash ni msee ukifanya naye kitu, hiyo mystery yake ndo watu wanapenda. So everybody now in the industry, kama Nyash alikukubali, mimi nisipokubali itakuwa mimi ni
Yeah. Lazima ukue.
Yeah.
mtiaji. Anaanza kutoka hapo sasa ndo nikaanza.
'Cause hiyo video hiyo ya Oktoberfest ilikuwa kali jo. Yeah.
Hiyo ilikuwa my second video na Nyash. Actually kuna ingine ya tatu ni vile bado hatujai release.
Oh, bado na yeye.
Mimi, yeye na Mongolo. Kuna shughuli tu project fulani Mongolo ako nayo. So hata Mongolo tukakuwa mabeshte hiyo siku. Jumi Mongolo yuko.
Mongolo bado yuko. Damn, okay.
Time flies.
Mongolo ni boy wangu mbaya sana. Kuna siku kwanza nilidandiwa manze. Mongolo ndo alikam kunitoa kwa cell.
Yeah. 'Cause kuna time alikuwa na kwa county ama alikuwa na doing nini?
Nilitolewa na mheshimiwa bana, nikasikia alikuwa MCA Kariakoo Ziwani Ward.
Alikuwa MCA? Oh, hiyo ilikuwa 17, eh?
2017 na
Hizo makitambo.
Okay.
2013 as well, I think.
Yeah, so but ali lose.
Lakini sasa yeye unajuaga, sasa akaingia, I think alirudi tena kama nominated. Yoga best ya baba.
Oh, okay.
Siasa inakuwaga imemkubali. So hiyo proximity to baba pia imefanya sasa Nairobi pia anafanya fanya mashughuli zake, mabizbiz nini nini.
Yeah.
So kuna projects tulishoot na yeye na Nyash. Savara pia alikuwa, Maina Kageni. Kuna vitu tu tunangoja tu polish alafu tutaidrop.
Okay. But oh, nikumshow msee jo, I think the last time nilimcheki alikuwa na nons. Alikuwa na nini? I don't think nishaimcheki. I think hata ni before Nonini aende States, abaki amerelocate to States. That's the last time nicheki game Mongolo. Okay, hiyo ni poa.
But Mongolo yuko jamaa mpoa sana.
Yeah, okay, hiyo ni poa, hiyo ni poa. So hii lakini My Day With You, so ilianzaga hivyo accidental hivyo hiyo, like hii project ya kwanza ile hamjui.
Ya kwanza hiyo ya kuhang out na msee na pia na experience ilianza na jamaa fulani mrasta anaitwa Chris McDred.
Okay.
Chris McDred ni what can I say? Ni loctician. Ako based in Dubai.
Oh.
Alafu fan base yake 95% ni ya Stato.
Oh, okay.
So alikuwa anataka kucause mbwembwe tu watu wamjue Kenya. Juu ni Mkenya. Chris McDred ni Mkenya but audience yake ni ya States.
Okay.
Ako na followers wengi.
Kwani mkali aje kwa dread hivyo mpaka
Yaza ni mkali, anajulikana worldwide. Anajulikana worldwide.
So anachaja premium ama?
So Hiyo charge premium, hata atengenezangi nywele siku hizi, hiyo ni consultant.
Mtengeza pesa.
Sikia hiyo.
Anatengeneza pesa. Ako na line yake ya merchandise za nywele na vitu kaa hizo.
Yeah.
So Chris McDred ndo alini DM ingi siku moja, tukakuwa mabeshte. Akaniambia nakam Kenya na nataka nimpangie kitu tu awak na ma creators tofauti and then atengeneze jina pia Kenya.
Okay.
Nikamwambia sasa mi review my event, akaniambia wewe na kutrust. Hii kitu nataka ufanye. Nimekuona na najua wewe ndio uko capable ya kufanya.
Yeah.
Na najua ile siku moja wewe utakuja utaniambia hii ndio kitu itakutoa kwa block kabisa.
Yeah.
Nikagona he's a very wise man. So nikagona hiyo nini yake na nikazidi tukatengeneza hiyo collaboration na yeye. So ilikuwa tu anakam Kenya vile tulimchukua airport, tukahaya Prado fulani, tuka create kambwembwe fulani hiyo time, nani anaitwa nani huyu madam Nyako, asi Nyako.
Oh, okay.
Anaitwa nani huyu madam mwingine mjaka anaitwa nani?
Akote.
Akodhe.
Akodhe alikuwa na trend hiyo siku.
Yeah.
Nikamwambia enda na hii trend ya Akodhe ndo ita sell kidogo. Kaita hapo wase wa SPM Buzz, wase wa nini. Hiyo video ika cause mbwembwe kidogo kwa social media. And then nikamorganize ma creators kama Wololo TV, Austin Muigai, Obienji na Ivano.
Oh, okay. Mm. Okay. Mm.
John mebishte wangu kwa Rich haikuwa hard.
Mm.
Kapiga collabo nao pia.
Mm.
At least sasa wase wanamjua jua. So next time akirudi atatafuta another bunch of creators watapiga shughuli.
Yes. Okay.
Jina yake isonge songe.
Mm.
So hapo ndo hiyo My Day With You ilianzia.
Oh, okay. So kama yeye sasa mliduaje? 'Cause by time anakuja airport hiyo ni saa ngapi?
Tulikuja airport, tulifika airport kitu ndege yake I think ilikuwa ya saa 10.
Yeah. So My Day With You mnaanza the next day ama hiyo saa 10 ndio?
Tulikuwa nafika hiyo saa 10 hiyo vile tu hiyo process tu ya kufika juu hizo ndo zilikuwa key moments, lazima tunge document.
Mm. Mm.
Akiland, akiingia kwa Prado,
Okay.
mabouncer nini nini, maisukuti isukuti hizo mavitu.
Mm.
Hizo ndo key moments.
Mm.
And then kutoka hapo experience yangu na yeye throughout the week.
Okay.
Juu tulihang out. In fact hata nilimhost kwa keja yangu.
Oh, okay.
Very jamaa easy sana.
Mm.
Nilikuwa nafikiria hata ataenda kulala huko Kileleshwa mali watu wote wa majuu wanatakanga kwenda.
Yeah.
Lakini alikuja tu hapa kwangu Athi River tukatulia.
Oh, okay. So ilikuwa the first one.
Jamaa mpoa sana. Hiyo ndio ilikuwa the first one.
The second?
After hapo I think ndo tukafanya, nilihang out na nani? I think hiyo ni ya Nyash ama? Ya Nyash.
Oh, sasa ndio mkadile ya Nyash ile ya Oktoba ile sasa.
I think ya Nyash. I think kuna Sakaja. Sakaja.
Mm.
Sakaja tuku hang out naye pase.
Mm.
Shafi wanga boy wangu. So aliniorganize mi any experience kwangu inakuanga content.
Mm. Yes.
Hata saa hii naweza make content yangu na wewe.
Mm. Inafaa kuwa hivyo. Hiyo ndio, yeah, hiyo sinajua ndio hii biz yetu.
Na it to drop uone.
Like si mtu huitwanga content creator, so you have to create content.
Content creator, kila experience kwangu ni content. So hiyo siku tuli hang out na siku hang out pase, ni Shafi alini invite niingie kwa ofisi ya Sakaja.
Mm. Mm.
Akanipatia ruhusa ni shoot kila kitu huko ndani.
Oh, okay.
So nika shoot City Hall.
Mm.
Kuna vitu wasa walikuwa wanajua ziko City Hall.
Mm.
Kama hiyo list ya mamea yote ilikuwa hapo, list ya magavana wote washakuwa, akina Kananu.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo list yote zilikuwa hapo, kuna mali zimepiniwa hivi kwa board fulani.
Yes. Mm.
For me hata kwanza hiyo ilikuwa experience fiti sana. Sikuwa mimi hupita City Hall but sijaijua huko ndani kuna kaji.
Yeah.
Alafu ofisi yake najua ukiwa KICC ndio hiyo ofisi iko hapo juu.
Mm. Mm.
Kaingia kwa ofisi ilikuwa experience polite.
Okay.
So at least nilipewa ruhusa nikaambiwa fanya mambo yako.
Mm.
Shafi pia, Shafi ni boy wangu, naweza sema yeye ni one of the people wenye amenishikilia mkono kwa industry.
Mm. Mm. Mm.
Wakani push push kiasi.
Mm. Na hii ni ofisi gani ilichomeka hapo during protest? 'Cause kuna hii ofisi ilikuwa hapa chini.
Yake ni ya juu.
Yake ni ya juu, so yake ikuguzwa. Hii ya chini ni nini?
Yake haikuguzwa.
Mm. Hii ya chini unaikumbuka? Ilikuwa ofisi ya nini?
I think hapo ni reception ama kitu kaa hiyo.
Alafu ilizimwa haraka joma. Yeah. Oh, kuzio ilikuwa imeenda.
Hiyo inakuanga nini?
Mm.
Mm.
Maofisi za huko, maofisi za chini wanga tu. Unajua hapo City Hall si ati ni place Prestigious sana.
Mm. Yeah. Ni an old building.
Only a few, it's an old building, very vintage, inakaa poa. So imemaintainiwa poa. But huku chini pia it's just kanjo things zenye zinaendelea.
Yeah.
Yeah.
Well, okay. Tukisema kanjo things inaonyesha there's a lot of corruption happening.
We, sijasema kitu kaa hiyo bana.
Na so Sakaja msha interact?
Sakaja tumeinteract pia. Kuna siku fulani sasa tulitotena sasa kwa ile ofisi yake ingine ya Riverside. Akona ofisi Riverside sasa.
Oh, I think nani tulikuwa hapa na huu msee aitwa nani? Tulikuwa na Alai.
Hello.
Na saa Alai alikuwa anateta huyu msee ye ushinda tu Riverside, akujagi City Hall. Yeah.
Sasa unajua tao kuna traffic. Na Sakaja mi vile namjua on a personal level, sio ule mse wa kusimamisha traffic ndo apite. Just like anybody who's avoiding town, I think ana avoid town for reasons zenye zina make sense juu ya traffic nini.
Yeah. Okay.
So it's better to have an office pia nje ya town.
Oh, moja, this is the most praise Sakaja ataipata kwa hii podcast. Kosi waga tumemtandika sana. Hata majuzi ndio nilikuwa naambia Ian ni
Najua manze.
Yeah.
ati mu credit Sakaja for wase kuja katikati ya tao kutake photographs. Like nilimcredit once mpaka Ian akashindwa like, umesifu mse? Because I don't think ilikuwa this common before.
Umesifu msee?
Yeah.
Vile siku hizi tawaga imejaa.
Siku hizi ma photographers ni wengi.
Si ndio?
Alafu muona wale the old dogs photographers sasa nikawa wanaisha.
Yeah.
Wale mabuda wale walikuwa wanapiga watu picha hapo nje ya KICC.
Wala kukalia KICC. Yeah.
Yeah.
So every time naingia napata hawa mavijana wanapiga watu picha. To some extent I'm happy for them, unajua.
Yes.
Kwa sababu at least sahii we are taking over as the young people.
Yeah.
Hawa wazee wamepiga watu picha miaka mob.
Yeah.
Kumbuka ile siku za Kodak.
Yeah, hizo siku ya mko mnao.
Inaenda tu inaoshwa hapo nje ya Hilton, kwa hiyo
Sasa ilikuwa nini? Because we ni msee wa which year?
kuzaliwa.
Yeah.
Mimi ni buda bana. Wacha tusiongelee hiyo story sasa.
Yeah, the same. So, okay, we ni millennial ama we ni Gen Z?
Mimi ni millennial.
Millennial, eh?
Yeah.
Because nini, sina Gen Z yote hapa, but kitu kwaga interesting nakumbukaga kwa time mother alikuwa anatuvalisha nguo jo, anasema mtu nini anakuja hapo, hakuna mobile phones, huyo msee
Oh, Photoman.
Bana.
Yeah.
atokei.
Atokei.
Sasa inabidi muende mwambie tio toeni nguo atakuja siku ingine.
Bana. Hizo siku
Ilikuwanga Sundays, eh?
Yeah.
Sundays.
ukiingia kwa nyumba kwanza, kitu ya kwanza unasalimiwa nayo.
Yeah.
Ukienda tuseme kwa wageni, it's your first time kuingia kwa hiyo nyumba. Kitu ya kwanza unapewa ni album.
Hiyo ndio ilikuwaga
Yeah.
Ukingojea chai.
Yeah.
ukingojea chai.
Unaonyesha hapo mapicha jo za kitambo.
Yeah.
So wazee, those are the days.
Alafu chai ikikam hauwezi weka ile album haraka, lazima ujifanyishe iko interesting.
By the way, kwanza hiyo album ndo unaona pole pole, ndio ukunywe chai alafu kule food.
Yeah, the good old days.
Ngoja hizo zote. Alafu kulikuwa na album different, kuna album ya harusi peke yake.
Yeah.
Alafu sasa album sijui ya family, alafu sasa album ya friends.
Yeah, ilikuwa nini? But
But harusi peke yake ungekosa.
Oh, hiyo but hiyo unajua hiyo unajua sasa hiyo ni unajua pia ikikam to harusi ni there's different levels to this shit.
Watu walikuwa na mapicha mingi za harusi.
Mimi nimetoka Ujakani kule, ilikuwa I think kuna bro ya mother ule vilati alioa wife wake, so auntie yetu ndio alimgrab kwa rive, alikuwa ameenda kuchota maji, wakamchukua akamwambia kutoka leo wewe ni bibi. Na hivyo. So hakuna evidence ati wedding ama kitu kama hiyo.
Hakuna evidence.
But majuzi nilichekio nini, I think niliona t-shirt fulani, I think iko imeandikwa ni pasa iko imeandikwa Gen X, ati Gen X the people wale walienjoy analog childhood, digital adulthood. So kuna hiyo level ya nini, 'cause yeah.
Yeah. We are lucky to some extent, because we know how to maneuver through. As in, ni easier saa hiyo ku manipulate the new digital content because unajua how hard it was dealing with.
By the way, musema
Analog.
Yeah.
ningekuwa au ma Gen Alpha na ma Gen Z. Sahii content manze, like introduction ya internet na masimu ime revolutionize vile vitu mob zinafanywa.
Yeah. Yeah, 'cause hata I feel like niliendaga like class 8 yangu, niliendaga chuo fulani ya kipunk, na hii chuo ilinifundishaga kitu ile, 'cause nilikuwa nimetokaga like straight from the ghetto, sikuwa nanyita rada, but ilikuwaga hizo siku tulikuwa tunaendaga na TP.
Jua mnaisha na tipi, alafu tipi inawezaisha. So ikiisha, sijai forget, ni boy fulani kunaitwa Kanyi, ashanionyesha, jo buda, unaichukua alafu unaichezacheza nayo, ukiona bado si nini, bado si soft, unachukua maji, una sprinkle maji, alafu unaitandika tatatata. Acheki sa hizo zilikuwa zile skills za ka umetoka this other side, unajua ujali kuzio choo ni luxury na ni communal, like kuna block tuko tuna stay, ile tuna share choo, unacheki vitu kaa hizo. So hiyo nikiangaliaga hiyo life that time, alafu nifikiria hakukuwa na internet, hakukuwa nani, and we still used to enjoy life. Kuzotoiwa saizi jua unamzimiaga internet just for a few hours, ana lose shit yake.
Mbaya mbaya.
I think before internet we had home science. So ndio ilikuwa inafanya like ni ulikuwa unafunzwa do this at home, sijui nini nini.
Kwani mtaa ilikuwa gani ukiwa?
Mi nili grow up Kariash, Kariakor.
Mi nilikuwa Kariash, but mi sasa tuko na stay, okay, ni long Jaluo story kwa zile za buda iko jela, sa mambo hamwezi lipa kodi, nani muishi na wale. So ikuwa
So mlikuwa mnakaa Mkariash kwa Marela?
Yes. So tulikuwa, I think ni block B dot 32 kasiko wrong, ilikuwa fourth floor huko. Hiyo time ndo nilianza kurealize.
Huko ni kwa kina Obama huko.
Yeah, but ilikuwa kuna msee fulani niko sure namjua.
Buda Obama alikuwa anaishi I think block B ama C.
Kuna msee mmoja niko sure namjua. Uko najua msee anaitwa Roba? 'Cause kila mtu alikuwa anajua Roba. Aliendaga States akacheza futa, msee mrefu.
Robert Oguda.
Yes.
Bro wa Jack Oguda.
Yeah.
Yeah.
So hiyo block opposite akinao ilikuwa block B ama?
Yeah.
So siko tuna stay juu na kuna boy fulani kunaitwa Ochi.
Ochi.
Ochi, alafu kulikuwa hapo chini ya kina Ochi kulikuwa na kina Michael. Boy alikuwa anaitwa Michael na sister.
Mike Arum.
I think so. Alikuwa na stay hapo. Alafu hapo pia kulikuwa na family fulani ilikuwa na mademu wengi, the Lambers. Mmoja alikuwa
Najua the Lambers.
Yeah, nakumbuka alikuwa anaitwa June jo.
Jo?
Unajua June?
June, sijui, najua huyo kijana wa hiyo keja.
Hiyo dem jo. Niko nimemnoki jo. Hiyo dem nilinyonga naye mbaya. Damn, niko nimenoki hiyo dem.
Walai.
Alikuwa kitu jo.
Kaambia
Alafu ilipata kama nikiwa ka 16. Unajua ile time kunyonga imeshika jo.
yeah.
Nilikuwa napitaga hivi na baki na hiyo image yake naenda haraka. Trrr.
December, but June stays with you.
Yeah, June used to stay with me.
Lakini Kariash ilikuwa na mademu mandenga. Ilikuwa na mandenga mbaya. Kwanza hiyo time nikiishi hiyo place and then tukahama.
Yeah.
Nilikuwa nacheza ball hapo Ziwa.
So mlihama which year nyinyi?
Nikiwa class 4. I can't really remember, but tulihama tukaenda Resi.
Yeah. Oh, across tu. Okay.
Tulihama tukaenda Resi, alafu tukatoka Resi tukaenda Koma.
Oh, okay.
Sa from Koma nikakuwa adult, nikaanza kuhamahama sasa. Katoka Koma nikaenda
Na kwani sasa primo, sasa hizo ni primo gani ulienda?
Premo nilikuwa Juja.
Ulikuwa Juja? Okay. Na
Juja.
Preparatory.
mkiwa Kariash uko nenda bado huko?
Nilikuwa naenda huko.
Oh, okay.
Kariash na Juja si kuna njia saa fulani unapitia katikati ya Resi. And then ndo una access gate B ya Juja.
Oh.
Ilikuwa walking distance.
No, usharudi hiyo area nini? 'Cause siku hizi nasemaga like ukienda Isich especially uko like, wow, vitu change. Kile Isili imechange.
Mi hushinda Kariash bado ni home.
Yeah.
Mabo wangu wengi wasee sahii kwanza after sasa nimeanza kupata kajina kiasi.
Okay.
Wase wa different neighborhoods wana identify na mimi kama msee wao. So wase wa Kariash pia wana they big me up wakiambia wasee they are proud boy wao pia anaanza kushine.
Yeah.
Wase wa Koma the same. Kila place nimeishi Doni pia. Sahi naishi Athi River.
Oh, okay.
Na find hii side ni convenient kiasi.
But Kariash ilikuwaga interesting 'cause another thing pia ilikuwa ina happen huko, hii ni game ile sikuipata kwa more neighborhood, like hata mabesi zangu wa Kibich hakuwa naicheza, nakumbuka sijui ni raunda, ilikuwa ni kama, yeah, na ilikuwa Kariash ilikuwa imekubalika, unakumbuka?
Raunda hiyo ilikuwa game ya kipunk bana. Sasa Kariash ilikuwa na hizo mafamilies ulikuwa na feel ni mapunk. Unajua wale watu tu wanaongeanga kizungu mkiwa dogo, hao ndio watu sasa ulikuwa na label mapunk.
Yeah.
Siku hizi kizungu iko kwa family zote.
Yeah.
But hiyo time sasa kuna ka clique tu fulani manze mavijana fulani na madem ndo walikuwa, as in that was the game yenye inge bring madem na machali pamoja. So ukicheza rounders hapo na hawa wase, una feel unaishi Karen fulani.
Yeah. 'Cause hiyo ilikuwa A version of what, cricket ama baseball?
Hiyo ilikuwa kama rounders, ilikuwa kama
'Cause nakumbuka tu hiyo
ilikuwa ni kama baseball. It was more of baseball.
nakumbuka inachapa hivyo, inavunja window ya wenyewe, kila mtu ana disappear. Nyote mnahepa.
Hiyo game wase wa Kariasha walikuwa wanaipenda sana. Sijui kama siku hizi bado watoi wanacheza.
Siku hizi I think watu hii mpaka hata niko worried juu ya like especially Africa, future generations, like sports zetu zitakuwaje? 'Cause unajua walami wana watoi wanafunzwa mapema. And that's one of the reasons waga nimekula moto na boy wako huyo nani, Sakaja, ni the fact that saizi wana approve vitu bila place ya watoi kucheza. Kitambo ilikuwaga like any piece of land, any development, lazima wache space ya watoi kucheza. Under Kenyan laws inakuaga haufai kubuild bila kuacha space. Wacheki kama hapa kila mtu vile amebuild hapa, hakuna space, watu hucheza kwa baro.
Hakuna space. But unajua the problem ilianza siku za mamea.
Acheki.
Ukiingia place kama wacha tuchore sasa na Eastlands, eh? Ukiwa Buru, ukiwa Marish, ukiwa hizo maesto, Unye, kuna kabarabara. Sasa after hiyo barabara ndio bad governance ilianza, ndio uingie sasa Umo, Kayole, Njiru. Unajua ukiangalia venye hizi sides zingine zimejengwa, the people who have interacted with wenye walikuwa wanaishi hizo maesto hizo siku, hizo neighborhoods zilikuwa zimetengenezwa vipoa, zilikuwa zimetengenezwa with the people in mind. Shule a few kilometers, hata si just a few meters kuna shule, a few meters kuna dispensary, a few meters kuna social hall. Hiyo time ilikuwa well structured, well planned. Alafu sasa bad governance ikaingia immediately after Kenyatta amededi, Moi akatake over. Hizo sama na kushozo ni ma 70s na ma 80s. And then sasa mamea wakatake over, wakaanza sasa kugawa maumo. Ukiangalia place ka Umo hakuna order, si ndio? In terms of how the buildings have been constructed. Songa mbele kidogo, ingia Kayole, same thing.
Same thing, yeah.
So msee ana buy a piece of land, probably ameacquire illegally, of which ukiangalia kwa the master plan ya Nairobi, hizo vitu zote zilikuwa zinafaa kuwa accounted for in terms of estates that make sense with all these amenities zenye ziko. So I don't know, tunaweza bash Sakaja all we can, but the problem haikuanzia kwake.
Yeah, najua haikuanza naye. Mi I think shida yangu ilikuwa vile Machinese wameanza, 'cause Machinese unajua wametoka kwa zile societies where when they do that they do it really well, especially kwao. So for us not to take advantage of them, ile saa tuko na kitu kaa kina Wuyi Plaza. Wuyi Plaza haina place ya watoi kucheza. Of course Wuyi ilitengenezwa before yeye, but after sasa yeye akamin.
Wii Plaza ni gani hiyo? Iko wapi?
Iko Galana, iko karibu na ile place Homeboys ilikuwa, Galana Plaza.
Galana? Oh, okay.
Iko karibu na nini. So hizi 'cause Machinese ukiona vitu wana do home, back home, ni vitu kali kabisa. So we should be able to make them do the same things hapa Kenya, but ukiwapatia hiyo space kidogo, 'cause unajua kitu moja wagafani na Machinese ni
Hapa, eh. But nimeona, no, to be honest, no, wana try. Umetembea Great Old Gardens?
Yeah. Hiyo iko Athi River, yes.
Athi River? Eh. Umetembea Great Old Apartments iko Syokimau?
Oh, hizo ziko na place za kucheza.
Hizo ni za wa Chinese. So ziko na, well, bado hazina place.
Yeah.
Okay, at least ziko better than ni ma apartments na ma, yeah, ni ma apartments, but sasa ni blocks mob. 5 floors, 4 floors hivyo. And then sasa kuna ni big, it's like a big village.
Yeah. Okay.
But sasa ni za ma apartments. Unaweza sema ni kama Umo, but sasa ziko better houses, alafu kuna kabro kila mahali.
Yeah. Okay, that's good.
Wametry kuintroduce at least basketball court. Kulikuwa na kuna mall fulani hapo ndani ya estate, and then ndani ya mall kuna amenities zingine. But I don't know, naweza sema tu the rot ilianza kitambo. Juu unaona hadi hiyo side ya huko hakuna public schools.
Yeah, the road ilianza kitambo. Saizi.
That's the worst thing about hizo sides. So unapata public school ni moja na iko place kama Mlolongo.
Yeah, okay.
Wasa hawezi enjoy free education vile tulikuwa tuna enjoy kitambo,
Okay, na understand.
ama affordable education. Education na feel sahi ni kitu moja expensive sana.
Yeah.
But at least kitu moja ile inasaidia come to education saizi ni at least internet. So muambiaga watu like tuna need kufight for cheaper internet, because at least siku hizi si lazima uende ati laibu.
Yeah. Yeah.
Yeah, uniambia like draw the left ventricle, unaenda una Google alafu una pause alafu unaanza
Google.
Unaipata hapo.
kuchora. Hey, back in the days jo ilikuwa lazima utafute hiyo kitabu, hiyo textbook, alafu baki umecheki. Hey, but tukigo back to your My Day With, of course, wa another msuli hangout na yeye ni Nons.
Yeah.
Nons ilikuwaje?
Ah, Nons ilikuwa fiti, jamaa mpoa sana.
Mlipatanaje kwanza ama alikutafuta pia?
So Nons, nilipatana na Nons through first kwanza alinifollow. Tukafollowiana kwa IG juu ya kupenda job yangu.
Okay.
Job yangu apparently inashariwa sana huko majuu.
Oh, okay. Yeah. Okay.
So somehow tu akapatana nayo. And then sasa kulikuwa na jamaa fulani anaitwa Alvo, best yake. Sasa akaniambia, by the way Nonini anakam. Ah, Nonini anakam. Ah, na najua Nonini ana follow content yangu. So mwambie nataka ku hang out na yeye. Akaniambia, for sure, haina noma.
Oh, okay.
Mwambie nataka ni hang out na yeye tupige content. Akasema hiyo ni chap chap, wacha ni mhala. Akamhala the next day akasema Bonke ni msee natambua job yake ni fiti. So vile alikam, tukaenda tukamchukua airport, alafu sasa tukaanza sasa shughuli.
Okay.
Tuka travel na yeye, tukaenda Mombasa.
Oh, mlienda coast, eh?
Tukaenda kupiga mashow zingine Kericho, wapi wapi.
Okay.
Tulitravel, alikuwa na mashow, alikuwa ameitwa itwa different places.
Yeah, ilikuwa like all over.
So ni kama ilikuwa kitua. Alikaa tu for 1 month. Alikuwa anaishi hapa Kilimani.
Oh.
So nilikuwa naenda hata tunachill naye kwa keja. Anikatisha maji mbaya.
Oh.
Alikuwa jamaa Nonini ni jamaa mpoa sana.
Okay. Hey, but hiyo mlitembea. Hizo cities ni gani ile ilikuwa most memorable na gani ilikuwa scary?
Tembea.
Mkiwa kwa hiyo tour.
Ya Coast. Ya Coast ilikuwa fiti sana.
Coast ilikuwa memorable.
Ilikuwa memorable. Hakuna kitu chochote scary. But the most memorable ilikuwa hiyo show yake ya Coast. Hiyo ilikuwa tulipiga 31st. Ndio Bobby?
That first deck.
That first deck ya kuruka mwaka.
Oh, okay.
Yeye ndo alikuwa headline. Hiyo event ilikuwa fiti. But unfortunately sasa hiyo video ya hiyo experience siwezi kuiupload yote.
Yeah.
Kwa sababu kulikuwa na vitu mbili tatu zilifanyika zenye sasa zimelimit hiyo shughuli.
Yeah. Oh, okay. Yeah. Na hizo ni zile zilikuwa affected na editing time ama cause unajua kuna vitu happen ile time kabla urelease ama ili happen immediately after msha record?
After tusha, okay. The plan was akifika majuu on February 14th, which was on Valentine's.
Yes.
Alikuwa anafaa ku drop song. Kuna song fulani aliduna Nyota Ndogo, tulishoot video tukiwa Mombasa.
The remix.
The remix. Imetengenezwa fiti, imekuwa vocals poa. Iliproduciwa na jamaa anaitwa Lucas.
Okay. Ogopa DJs.
Lucas Ogopa DJ.
Yes.
So hiyo time hiyo video ndio kitu tulikuwa hiyo video yenye nilido at the end of it all ilikuwa inafaa kupromote hiyo song.
Oh, okay.
Unaona? So ilikuwa inafaa drop on February 14th.
Yeah.
Hiyo song haiku drop, bro. Na call Nonini naambia ni aje tunafaa tu drop hii video yangu.
Tuanze, tuchangamke.
Because hiyo video yenyewe, if you ask me, hiyo video yangu yenye mimi nilifanya about Nonini, that is probably one of the best videos I've ever done.
Oh, okay, okay.
Kwa zile mashughuli zote na se nimehang out now. Hiyo video ilikuwa so emotional kwangu that the moment I finished editing it and I watched it like this again, I shed a tear. Like, hey God, hapa umenifikisha manze ni wapi?
Yeah, okay.
Juu nimepeana experience vile tuko kwa dinga na Nonini kudrive. Unajua tulipiga road trip hata tukwenda na ndege.
Yeah.
So it was a very personal experience yangu na Nonini. Yenye ningependa kushare na wasee waicheki, but hawataicheki kwa sababu immediately after Nonini amefika after 14th, Lucas bado hajapatia Nonini ngoma yake.
Oh, okay.
So hatuwezi drop song, hatuwezi drop hiyo video yangu na tuna promote song yenye haijareleasiwa.
So,
March, April, May, June, July. Sijui ali drop, sijui juzi juzi tu ndo walisikizana. Ndo Song ikareleasiwa.
Oh.
But it was after a very long tussle. Sijui shida ilikuwa wapi.
Okay. Damn.
Yeah. So singeweza kudrop hiyo song. Singeweza kudrop hiyo video at that particular time.
Okay, but see, at least uko nayo bado.
Niko nayo, but sasa venye walimalizana, hawakumalizana vizuri.
Uko na the footage.
First of all, ilikuwa the first time Ogopa na Calif wanawak pamoja. Nakumbuka hiyo siku tukienda kushoot, tukienda na Nonini kwa studio ya Lucas.
Studio.
Iko tu, I think iko hapa South C. Studio ya Lucas iko hapa South B.
Ah, South B. Okay.
Ogopa DJ iko South B ama Nairobi West, iko tu hii area. So tukienda tukashoot, nakumbuka nilishoot, tukaachana, tukaenda tu home poa. But sasa shida I think ilitokea hiyo time ya kudrop hiyo video. I don't know, but according to my understanding, Lucas sometimes hakuwa anashika simu. Ikakuwa saa mpaka imekuwa court case.
Oh.
Na as I'd said, hiyo ilikuwa ikuwe ni song fiti kwa sababu it was the first time collabo ya Ogopa DJs na Calif Records ilikuwa zipatane. Unajua Nonini represents Calif.
Yeah. From your era ni Calif, yes.
From your era. So haiku happen, unfortunately.
Okay.
Haiku happen. But so walimalizana kwa koti.
Yeah.
Ilikuwa that bad.
Yeah, but Nonini jo na koti tu.
Like
Umsewaga kwa hizo the corridors of justice.
Hapana, wase I think pia wana ukiangalia hizi vitu, yeye ndo ameumizwa, yeye ndo victim.
Yeah.
Na sasa atafanya nini? Na anataka song yenye ameshalipia do.
Azizi ni ile
Ameinvest maganji, ameinvest time yake, amekam kutoka Stato.
Yeah.
Unajua?
Azi naisema tu ile design, mi ni the sort of Kenyan ile anyone tells me I'll see you, Mungu tu kwenda huko enda. Nini akiniambia na wae buda jo situongee. Because like you got a track record.
No, he really tried.
Yeah,
By the way, ndio Nonini,
Akona hiyo energy.
yeah.
ndio hiyo kesi ifike kwa koti.
Hata last week alikuwa kwa nini? Yeah.
Yeah.
Nonini had really, really tried kubonga na umse the nicest way possible. Akatuma hadi wasee waende wamuongeleshe. But there's just a way, mi simjui poa, but from what people tell me ni anakuanga Lucas anafanya, I think ni perfectionist ama kitu kama hiyo.
Yeah. Yeah, najua.
There's just a way he does things. Nakumbuka nilipatana na Kolo nikamuuliza hiyo story. Akaniambia Lucas kuna venye yeye hufanya vitu. So kama utamuelewa itakuwa inaweza leta friction.
Yeah.
But pia at the end of the day Nonini deserves communication.
Yes, I understand.
Communicate, niambie iko hivi na hivi. That's why vitu hazi happen. I'm sure as a reasonable man ataelewa and you come to a consensus. But sasa video ilikuwa scheduled kutoka Feb, ikitoka December, sijui, actually imetoka this year ama
Acha nicheki. But 'cause lakini nakumbuka vile ilitoka ilidupoa, I think maybe May, 'cause I think it's been out for some time.
May, abu angalia.
Si nini Bebe the remix, eh? Acha ni make sure hii haina nini. Acha cheki. Ni Bebe the remix. Ilitokea some time back, I remember. Ni Bebe 2.0, 2 months ago, specifically if I can view the details.
Sasa kwa September.
Yeah, yeah,
September 2 months ago ilikuwa
July.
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 That's like 5 months later. I understand the frustration, yani utakuwa umejam sana.
5 months later.
Ilitokea first July.
Na probably ingekuwa na more views, more numbers kama ingetokea Valentines, kwa sababu Nonini alikuwa na target wase wa Valentines, hii ngoma ichezwe kwa maharusi, ichezwe kwa manini, una get?
So na video ilikuwa short one.
Video tulishoot December.
Wow. So video ilitokea 7 months later.
So you already had 2 months.
Okay, I understand the frustration. Like, 'cause mtu takaga haraka haraka.
Yeah. Yeah.
Yeah. Oh, okay. So talking of vitu kutoka haraka haraka, ulisikiaga hii nini? Kulikuwa na hii controversy ya majuzi ya KFCB ile walikuwa like lazima wa approve everything before you go live. Ulisikiaga hiyo story, eh? Ilikuwa like kawe hata wenyewe eventually walikuwa wanaanza na YouTube, but ilikuwa inafaa kufika mpaka level msekaa wewe. As long as you make a living from content creation, ilikuwa ukisha shoot unaipeleka KFCB, msee anaiwatch akuambia jo enyewe yeye nifurahishi jo, I can see this girl is scantily dressed.
Change this nini, yeah.
You need to change that.
Sasa watapitia content ngapi msee?
Walikuwa wanataka kudu hivyo. We vile ulisikiaga hiyo ama ukusikia hata hiyo story? Haikufika?
Nilisikianga, but hiyo vitu kaa hizo hazinimake sense. I just take them with a pinch of salt. Is it a pinch of salt? Nimesema sawa?
Yeah.
Yeah.
Inakuwaga hivyo. Pinch of salt, eh. Inakuwaga hivyo.
Nazichukulianga lightly kwa sababu it is even harder to implement kama wameshindwa kulipa wasanii. KFCB ndio wako in charge ya kulipa wasanii ama
Au ni MCSK.
Just hiyo ni classification.
MCSK?
Hao ndio husema this is content
Yeah.
I don't think wako na uwezo ya kutrack hawa wasee wote bana.
is for Kenya. This is, yeah.
Content creators tuko wengi, musicians
Yeah. I think waliboeka. Unajua unaweza kaa kwa ofisi mpaka ushindwe kitu ya kudu.
una come up na maidea zingine hazi make sense, bro.
Yeah.
Sasa nani u come up na hizo maidea?
Lakini najua to a certain level mu understand. Ile kwanza ile time gava ilianza, it's too much government expenditure. Unajua time mko hapo hakuna kitu new do. Nyewe tu kwa ofisi mnakaa the whole day alafu mnaenda home. Yeah, 'cause film classification.
So lazima waonyeshe wanafanya kitu
Yeah.
Ni kulook busy, yeah.
ndo wana come up na ma absurd.
Because according to laws ati zile ziko on paper, wanafaa kuwatch kila kitu ile inaonyeshwa.
Inaonyeshwa, yeah.
So try kuimagine hizi laws zilitokea, ziliandikwa 1962. 1962 ilikuwa ni kama movie inatokeaga moja per month, si ndio?
Yeah.
So mnaweza kaa chini muiwatch. Saizi unaingiaga pale Netflix, according to laws za Kenya, anything that's on Netflix, whether international ama local, inafaa kuwa iko approved na asi. So nakaa tu kamsee kamekaa chini pale kwa ofisi, anawatch hizo vitu jo.
Atawatch hizo vitu zote.
Alafu vile musemaga eventually unamletea disc ya Alicia Kanini, namwambia there is also this new one shot somewhere in Nairobi.
Alafu kwanza vile hizi ma ofisi za gava zinakoga na nepotism mingi, wataemploy tu ma relatives wao wenye hata hawawatchingi ma movie.
Yeah. Yeah. Itakuwa hiyo. Itakuwa hiyo, but nafikiria msee anafaa kupull prank on hao jo.
Itaharibu vitu zaidi.
So unajua dem Alicia? Unamjua?
Alicia Kanini?
Yeah.
Ayo, sasa kila mtu anajua dem.
Yeah, but nafikiria msee ana need kupull a prank. Urecord video yake, alafu endo idrop KFC before for classification. Classify this one. Yeah.
Si hizo video ziko online tu, tuna download.
Azi sasa unajua umepata jo,
It's ni content.
Content.
Watu wa KFC wako like, come and watch this one. Waga wako na ujinga sana asi. So but hii journey imekuwaje? Hii journey ya content creation.
Mi journey yangu, to be honest, imekuwa interesting sana sana sana. Nimemeet wasee. Alafu there's no greater place kumeet wasee bana kama si sherehe. So
Yeah.
manze imenifungulia doors mingi. Ever since nipige hizo shughuli na Sakaja na nani
Gani ilitembea sana Sakaja ama ya Nyash? Because nafikiri ya Nyash ndio anaikumbuka, si ndio?
hiya Nyash ndo kila mtu mupatana naye ananiambia aliwatch. Alafu pia Soulfest hiyo pia nili hang out backstage na Sauti Sol.
Yeah.
Hiyo pia ilibamba wasee. And then sasa kuna video zingine watu hawa mention, but kwangu ni noma, kama ya Fabulous. Nili hang out na Fabulous pia.
Yeah, umsa States.
Oh.
Yeah.
Kuna time alikuwa hapa, eh?
Yes, kuiona aje. Yeah,
Yeah, ile time alikuwa
Yeah.
alikuja, ilikuwa
Kenya.
Yeah.
last year.
Hiyo video tu iko hapo kwa timeline yangu. Tulienda naye, nilipigiwa simu nikaambiwa nikam ni tumtembeze to document hiyo story.
Okay, acha nitaicheki.
So jamaa easy mbaya.
Hakuwa na za ovyo.
Tukaenda naye National Park, tukaenda naye nini? Inaitwaje? Giraffe Center.
Yeah, okay.
Tukakula lunch mahali. Tukaingia Quiver. Ilikuwa fiti, ilikuwa experience poa sana. Tulihang out naye kwa matri kwanza. Tulipanda nganya.
Yeah.
Kuna nganya ilitubeba ikatupelekeza raundi.
So pia uliweza kuhang out na Fabulous, eh?
Nilihang out na Fabulous. Vile alikam Kenya. Nika invite wa show yake. Ilikuwa hapo Skate City.
Okay, okay.
Alafu sasa the next day tukaenda kumkuta, nika invitiwa pia ni hang out na yeye. So unajua vile wasanii wakikuja Kenya wanazungushwanga zungushwanga. So a lot of event organizers are G, but that's one thing I do. Artist akikam Kenya, nimefanya na artist kadhaa, si artist akikam Kenya, mi napewa say experience yenye it's more PR even for the event, kwa sababu sana naonyesha wasee but life footage ende to waste because maybe our recording ama nini, hiyo experience mi na hang out na msanii alafu napeana story.
Okay, okay. Yes.
So hiyo siku Hiyo siku tumehang out, tumeenda nimemchukua Runda, huko ndo alikuwa anaishi. Hoteli fulani hapo ya Kibombe.
Yeah, oh, okay.
Alafu tukaenda tukakomboa mat. Nilipata ishakombolewa.
Oh, ni mat ilikuwa namba?
Ilikuwa nganya ingine hapo ya Ronga.
Okay. Hii ya Ruto ama zi?
Ilikuwa nganya ya Ronga. Ah, sio hiyo. Ya Ruto hata ilikuwa bado haijaingia Ruto.
Yeah.
Bro, iko nkosho mnapika jua ni mambo bad. Ini glass ya pili, shukran manze. So tukaenda inaitwaje, Giraffe Center.
Oh, okay.
Tukazunguka tu kwa matri. Aliingia hivi matri bana, naangalia hivi. Anashangaa, huku ni wapi? Hii place iko na hewa.
Na ni public transport. Yeah.
Place iko na hewa. Alafu sasa watu wanacheza ma hip hop hapo, niambia no, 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 no. Please put for me African music.
Okay, makes sense.
Yeah, it makes sense.
Ilinibamba. Ilinibamba mbaya. So tukasikiza mangoma za Naija, za Kenya kiasi. Ni jamaa polite sana. Alafu tukatoka hapo tukaenda Quiver, tukapiga lunch nini nini. And then tuka break.
Oh, okay.
Tukamrudisha kwa hoteli alafu tuka break. So ilikuwa tu experience ya kitu kama, yeah, just 3 hours, 4 hours. But alijibamba mbaya.
Okay. Alafu ni mse yukoaje?
Hizo maround.
Ni mse ama celeb wa kuji ama ametulia?
Jamaa ametulia sana, aongei sana by the way. Aongei sana hata na crew yake, si hata hakuwa anabonga sana, but kidogo kidogo ana interact na wasee, ukimuuliza kitu anajibu.
Okay.
But nature yake naturally Fabulous is a very chilled guy. Vile tu nimemdescribe kwa hiyo video, hivyo ndio yuko.
Okay, yeah. Oh, okay. Alafu nini, kuna kitu moja ile, kuna matisho su ukinda za Iko Nini. Na zinakuwaga ni matisho za Thug Rock. Thug Rock ni shida.
Thug rock.
So ni shida gani umepitia jo kwa hii game, ama imekuwa a smooth ride?
Bro, haijakuwa smooth. Acha nikuchapie kisanga ingine ilitufanyikia juzi. Mimi na maarifu wangu. Kuna boy wangu hapa aitwa Mansu na Chiche. Chiche unamjua?
Yeah. Yeah, yes.
Jamaa wa kusumbua wasichana online.
Yeah, kutry kusumbua wasichana, eh. Kutafuta ngono online. Because niko sure offline au patana tu.
Bana.
Yeah.
So kwa hiyo dinga tulikuwa mimi, Chiche, Mansu na videographer wetu anaitwa Kanyi. Sasa na boy wangu fulani Mlami ametoka majuu.
Oh, okay.
Anaitwa Rob. So tumetoka, hii ilikuwa actually ilikuwa tu juzi. Tumetoka, kulikuwa na event hapo Ngong Racecourse. Unakumbuka hiyo event ya Charisma?
Yes.
Hii yenye ili sell out.
Yeah, ili sell out, yes.
So the next weekend, ilikuwa the next day, si the next weekend. Hiyo ilikuwa Sato. Sasa event ilikuwa, hiyo ilikuwa Friday. Hiyo event sasa ilikuwa Sato. So tumetoka Friday, nimeshoot hadi nilishoot hiyo event ya Charisma, videographer alikuwa anafanya shughuli yake hapo, footage ilikuwa. Sasa the next day on Sato tukaenda Ngong Racecourse. After event ya Ngong Racecourse, huu Mansu ndo ana drive, amekaa mbele. Yeye na Chiche. Alafu mimi na Rob tumekaa nyuma. Sasa Rob akasema yeye anataka kushuka dinga, anataka kupanda nduthi, anapenda nduthi. Jamaa ashaitoka Kenya hadi TZ na nduthi.
Oh, okay. Yeah. Okay. Yo rasa jo. Yo rasa ngezi sawa.
Jamaa mu interesting sana. Sasa akasema yo, wacha nishuke hapa nipande nduthi hadi Kile, anaishi Kile. So sasa ile anatuambia bye bye bye, kukanyaga tu hivi mguu chini. Hapo kwa junction ya ndo ujoin Ngong Road kutoka Ngong Racecourse. Kwa hiyo junction hapo ndo kulikuwa na wasee wa nduthi. Kushuka tu hivi akasnatchiwa phone. iPhone 15 Pro Max.
Yeah.
Sasa jamani beshte yangu ashaanza kulia help help help. Bana, sasa ni beshte yangu siwezi muacha.
Yeah.
Sasa mimi nikafungua dinga pia. Tunaanza kutoa mse teke.
Msee wa nduthi.
Si mse wa nduthi, huyo mse amesnatch.
Oh, alikuwa, yeah, alikuwa okay.
Rob anasema help help. Anaambiwa wase wote wamesimama hapo. Help. So wase pia wakaanza kukimbiza huo mgondi. Mimi na Mansu pia tukaanza kukimbiza huo mgondi. Chiche kuona hivyo akaingia kwa dinga akaisongesha mbele kidogo. Juu sasa hadi Mansu ameacha mlango wazi. Tumepanic si wote manze. Tenje umse tunajua hii tenje ni noma, sasa imeibiwa kwa nini manze?
Na ule msee niko sure asha disappear. Yeah.
Jamaa ameenda mbio, ametoka huko. Sasa mimi nakimbizana pia. Tulikuwa mimi, Mansu na chali fulani. O chali I think alikuwa tu hapo. Kwenda mbele hivi kukimbia hadi hapo kwa hizo ma furniture zinamekiwaga hapo ma nini. Jamaa I think alijificha ama sijui kama alijificha ama aliepa zaidi. Sasa tumetafuta msaa tumuoni. Tunarudi. Rob pia tukaanza kurudi. Rob akabaki nyuma kidogo. Sasa huyu msee mimi narudi na yeye anaanza kusema yeye ni anaanza kuniambia ati manze wasee wanatuharibia huku mbaya manze. Sisi watu wa nduthi tunasikia tumeumia sana. Hizi ni aibu gani sasa wanatufanyisha? Ananipigisha story. Mansu unajua yeye sasa ako mbele anarudia gari yake. Kumbe jamaa anatembea naye ni mgondi bana.
Yeah.
Naona wase mbao wanakam, wamevuka baro sasa wanakam towards me. Wase kaa mbao on the minimum. Bana ndio wamenifikia. Huyu jamaa kwa nyuma yangu anaona nishaanza kupanic. Bana alinikula sweep ingine hatari mzee.
Ooh.
Shit.
Yeah.
Pa! So sasa hiyo watu wamefika kwa hii mlango hapa mali mlango iko ndo akanikalia sweep. Nikaambia tu majamaa washanifikia sasa, wameniinua juu juu. Nimeinuliwa hivi juu, nimerushwa chini kwanza. Kuangalia washaingiza mfuko, mkono zao kwa mfuko nini, wananisaksua. Wakaniibia kila kitu manze. Waliniibia chain, wakaniibia tenje, nilikuwa na silver fulani. Wakaniibia watch ingine hapo nilikuwa nimepewa kaa gift.
Yeah.
Wakaniibia mpaka viatu bro. Air Max zingine genje bro, nilikuwa nimebuy like a week ago.
Yeah, hizo jo.
Naambia tu manze, poleni jo, msiniue jamaa, chukueni tu kila kitu, chukueni kile kitu mnataka man. Sana sikia huyu jamaa tulikuwa na yeye, yeye ashaanza kufight sasa na hao wase wengine. Hii mali ni yangu, hii mali ni yangu. Sasa anapigania simu yangu na iko kwa mfuko. Kila mtu anataka hiyo tenje. Sijui sasa that's the most valuable thing. Wengine wakachukua maviatu nini. Bro, that was traumatizing manze.
Oh, damn.
Tukatembea tukaanza kurudi kwa gari. Mansu anaona tu natokea hivi sina viatu. Ay. Mansu uliumia mkono, si ndio? Nilifanyika?
Niliingia kwa kishimo mzee, unajua vile nilishuka.
Yeah.
Niliingia kwa mtaro first. Sasa huko dingo, the reason why hata nilitoka, nilikuwa namuona hapa.
Yeah. Mhm.
So nikafeel, huyu msee naweza mshika. Kumbe hapa kuna mtaro mzee. Nikaingia kwa kimtaro nikakatwa mkono. I think hata hii kidole haijapona, nika ili dislocate.
Eh.
So by the time huyu msee anarudi, ilikuwa funny sana kumuona akikaa na socks.
Yeah.
Bana.
Amuuliza, rada? Ati mazee wamenikula mpaka socks. Ilikuwa funny but haikuwa pia
Ilikuwa funny.
But sad.
kipoa.
Funny but sad, yes.
Sasa Mansu uliibiwa kitu? Hakuna. Uliacha simu kwa gari.
Sikuibiwa kitu. Niliacha simu kwa gari.
Rob pia yeye sasa akamrudia. Alikuwa amesimama mahali tu hivi anaamini simu yake imeenda. Wakamrudia, wakamwibia viatu na kila kitu yenye walibakisha. Wakamroughen up. Alafu videographer pia alikuwa ametry kutufuata. Yeye pia wakamkuta. Wakamwibia simu na
Yeah, he's a hiyo yenye jo.
Na kiatu moja.
kiatu moja. Na pouch yenye ilikuwa na kadi za hiyo event ya Charisma. Sasa hata sitapiga review ya hiyo event na vile hiyo event ilikuwa hatari.
But nini inaitwa nini?
Yo, sema hiyo gang ilikuwa na my day with you guys.
Yeah. Alafu unajua the worst thing ni nini?
Yeah.
Eti Rob got robbed and then got robbed again.
Got robbed again.
And got robbed again.
Like, yeah, jo.
Hey.
Huyo msee jina yake ja, what's in a name?
Yeah.
Hey, what's in a name, bana?
But nini kitu moja ile nimelearn na wewe, we ni optimist, eh? The reason why nasema we ni optimist ni unaweza tembea na footage ya jana.
Yeah.
Sitembeagi na footage ya jana. This is what's going to happen. Leo tukimaliza hii shoot, the first thing mufanya ni kui back up. Alafu nikishai back up hii original sidelitigi mpaka ile time hii ingine itaenda online. Achiki.
Sasa wacha in my defense, wacha nikueleze.
So kile nataka ukue. Yeah.
Tulitoka event the previous night na Kanyi na Mansu na Chiche.
Yeah.
Alafu sasa si wote tukaenda kudoze kwangu. Sawa? Kwa mkia asubuhi kulikuwa na rationing ya stima hiyo mtaa yetu.
Oh, okay.
So tukaambia Kanyi, Kanyi is very professional by the way. So nikaambia Kanyi ni aje, hizi footage utanitumia tu link nitazi download baadaye.
Yeah.
So we beba tu Kadi nini nini nini. Usiniachie hizo makadi juu bado ilikuwa na job zake zingine.
Yeah.
So si the next day tukaamka tukaingia tena sherehe. Ako bado na hizo footage. Hakuna venye tungezi transfer with that short time.
Yeah, ndio nakwambia sasa mimi na paranoia yangu, hiyo time stima imelost, ningetafuta a way ya kunini. Nakwambia tu nao kuzi sasa ni job. So since ni job, lazima always expect the worst.
Yeah.
You hope for the best, you expect the worst. So mwaga na hiyo paranoia, like kinamekigishua tukimada tu hivi ni backup, inakuwa backed up, alafu the original like we deleted mpaka ingine ikuwe posted. Kisha kuwa posted sasa tuko like, ah, hii hata tukilose hakuna kuzunachika vile unasema hiyo session na Charisma ilikuwa kali, alafu but iza because at the end of the day ama fala amechukua iPhone haitawasaidia.
Haitawasaidia.
Alafu kwa Rob ni American ama?
Yeye anaenda kuuza spare parts. Ni American.
So huko
But anaishi Kenya.
Cause majuzi nilikuwa nimeishi hiyo area yao, kila mtu anatembea na phone nyuma, like watu ibagi phone. So kuna time nilikuwa na boy wangu fulani anaitwa Stevo Okeno, so tuko na yeye kwa traffic, alafu najua niko kwa phone, alafu nikaanza kuinua window mpaka nikamwenjoy, nikamwambia, "We buda, nimetoka Nairobi."
Manze.
Lakini hakuna watu wana shughuli na phone yako.
Bana.
But Kenya jo,
Kenya. So me actually message yangu manze ni wase wa avoid sana organizers. Juu mi hudeal na ma events na events organizers. Avoidini sana Ngong Race Course mpaka wa fix hiyo area manze. Waeke hata police post hapo. Wase wanaibiwanga sana. Hiyo rampage unajua si ati ni si peke yetu tuliibiwa.
Yeah, najua, yeah.
Yeah.
Wase wengi sana waliibiwa.
Juu kulikuwa
So I feel like kunafaa kuwa na police post tu hata hapo nje ya Ngong Race Course, Ngong Road. Otherwise wata lose business mob sana. Wase wengi wanachoreanga sana Ngong Race Course siku hizi.
Hapo pia makara wanajifanyisha ama fala kawa wanaweza tuma makarawa kuja kutuharas during protest. Hawezi tuma makara wawili watatu wajifanyishe tu hata wanastaga hapo, alafu fala kikama na wakishika watu wawili watatu wasa wataogopa.
Manze, ama hata ma plain clothes tu fulani.
But as long as hakuna consequences,
Yeah.
Hakuna consequences manze.
hiyo ujinga itaendelea.
Au atume tu na senke tu.
Cause nakumbuka the next
Yeah.
Yeah. Akiwa undercover.
kuna time nilikuwa nimeenda sile na renew line.
Yeah.
Juu line yangu wa postpaid. So ili have niende Central. Niandikishe, nipewe OB na kila kitu ndo nipatiwe, niende Safaricom nipewe line nyingine. By the way, kitu utoa msee timing kupoteza tenje.
Yeah, najua, yeah.
Yeah.
Waswezi kureach.
So nikaambia huo madam alikuwa ananiattendia karao hiyo story. Akaniambia hiyo area wanakuanga, hiyo area kuna majambazi wengi sana. Na sielewi, nikamzama ni mko in cahoots na hawa watu kwa sababu mbona mfanyi kitu over those years.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Akaniambia inaweza kuwa possibility manze. Yeye mwenyewe aliniconfess yeye inaweza kuwa ni makarao na wakna wase.
Yeah, because it makes sense. Imekuwa hivi since time immemorial.
Ever since wase wengi sana wako na stories za kupeana about your place. Ngong Race Course is hell manze.
'Cause
Kuna time hata tushaisha nayo, tuliendaga show gani ile, niko ni Egyptian ile usemaga tulifika hivi na kitambo.
we hey, you get MC alikuwa ni Chris Darling.
It's like yeah.
Oh.
Wale wase ile mbogi yote natacha, sijui wase wa D, sijui watu wako wa nini nani, hawako ndani ya nini event, wako nje.
Wacha.
Hapo nilijua this is bad now.
So
Hey, pale ni insecurity.
Tulikuwa tunasikia watu Kibera wako wapi?
ni
Tunasikia huko nje.
Hapo najua kutembea.
So
Kutoka nje walikuwa wametungoja jo.
manze inakuwaga blunder mbaya. Hiyo mi kwanza kitu iliniuma tu ni hiyo ku get phone mpya.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa nimesave save kidogo. Nilikuwa najua hiyo ganji maybe nitabuy kitu ingine fulani, but a lot of it ili have kurudi kubuy simu ingine kwa sababu pia siwezi buy tu simu hivi hivi.
Yeah. Yeah. Una need phone.
You have to buy a good phone that can shoot. So hapo ndo nikapata hata opportunity ya kujaribu so hizi ma Apple na nini nini.
iPhone, eh?
Alafu nashukuru pia mafans wangu kwa sababu kitu ingine Nonini alinisaidia nayo sana. Na sasa ndo niliona na namshukuru bro mali huko jo, God akubless. Kuna kitu fulani alianzisha inaitwa Tunza Msanii.
Yes.
So Tunza Msanii basically ni website fulani fan wako anaweza ingia kama amependa content yako akutip.
Yeah.
So unajua majuu kuna hizi stories za gifting kwa Instagram kuna icon ya gift, unaweza gift msee.
Yes. Ziko.
So hii ya Nonini ni kama hiyo, but sasa ni wewe unapush hiyo link yako. So kuna mavideo mbili tatu nilidu nikaeka hiyo link. So wasee msee anaingia Ananitip. So juzi when I wanted to buy a phone after so many months ndo nikaingia nikapata kuna maganji.
Oh, okay. Hiyo ni poa.
Kumbe wasa wanapenda job yangu hiyo design. Sana nitumia tu do na hata sijui nani. Ukiangalia unapata 2,000, 1500 punch.
Hiyo ni poa.
So nikapata tu dodo hapo, wasa walikuwa wamenigift, nikatumia hiyo do kiasi, nikaongeza yangu, nikabuy tenje mpya.
Oh.
You're gifted artist.
I'm a gifted artist.
But iza jo, 'cause history ya bado the fact bado tunaweza lose phones. Mushindagwa nao like ase hajui ni 2024. First of all, kesi phone inaweza kuletea, 'cause unajua nini, the same way ba DCI wakiamua kufuatilia kitu kama hiyo, ilikuwa Samsung gani?
S21 Ultra.
Unajua wanaweza iget wakiamua kuifuatilia.
Wanaweza, lakini pia lazima utawapea kitu.
Yeah, but sasa try kuimagine msee fulani amebuy, 'cause pia hizi kubuy phone sijui kutoka kwa nani pia ni kurisk sana, si worth it.
Si worth it.
The nini za kuletea. But hiza jo na Rob anaendeleaje jo? Bado anataka tu kuishi huko ama anataka kurudi kwao?
Rob anapenda Kenya mbaya. Sidhani anaweza hama Kenya for whatever.
Yeah.
Ni wale walami tu walipata awakening wakaona Stato is not the best place vile watu wanaiweka. Anataka kutry out Africa na alifall in love na Africa. Ametravel country mob sana Africa, but sasa alidecide tu asettle Kenya.
Yeah. Kenya kinakuwa
Sahi I think, but the last time niliona this week alikuwa UK. Yo shinda akitravel travel, but atarudi tu Kenya tena. Amebuy ma apartments huku.
Okay.
So kuna ma investments.
Alafu yeye niko sure saa ilibidi tu aireplace tu haraka haraka.
Yeah, bana. Lakini Rob aliumizwa jo. Kwa si watatu, si wanne wenye tulipata hiyo kisanga. Rob ndo alikafeel manze, alipigwa sana.
Walipiga?
Alipigwa.
Oh.
Alikuwa na mainjury, alikuwa anatumia mapicha manze, walimuumiza sana. Na hiyo ndo kitu nilikuwa natry kuavoid. Sikuwa nataka wamguse. Kwa sababu sasa unajua ni mlami.
Yeah.
Na of course wata exaggerate hiyo. Hizo mangumi kidogo.
Alafu nini kuhaya Kuhaya karau wagadonga.
Kumterrorize.
Unajua kwa domo bivo ni kitu mtu akiamua anaweza do, eh?
Uende na karao event.
Yeah, ile tu nakuwa tu ni mtiaji. So mnatoka tu event tu mkitembea na kuna kile msee iko na AK47 nyuma.
Manze.
I think waka ni tao. Waka ni do less.
Si we expect. Tao mbili unaweza pata.
I think Yeah, I think tao mbili.
But so unajua for us we didn't see the need to because tulikuwa kwa dinga.
Nakuja pale. Yeah, najua, najua.
Ukipita na dinga tu vu. Hauwezi experience vitu kaa hizo.
Also ile snatchiwa ikiwa kwa ndae?
Akishuka ingie senke ilikuwa hapo next.
Oh.
Akishuka tu hivi vile alikanyaga tu mguu moja hivi akituambia bye guys I'll see you. Vup. Tenje yenye alikuwa sasa ameshika na hii mkono ya left akishuka gari, juu alishika hii side ya left.
Okay.
Ikaenda.
Oh, okay. Okay, damn. Lakini iza jo. Hiyo lakini part
Ilikuwa mbaya. So manze Charisma, pole jo, footage yako ilipotea. Walikuwa na expect management yake walikuwa na expect ni watolee video manze.
But so ulishaambia.
Ndio hii naambia saa hii.
Hey, yeah.
Nilikuwa nataka kudo video the whole week, lakini sasa vile ulinipigia earlier, si kitu haikuhappen kitambo. It's just a week away, a week ago or something.
Yeah, najua, najua.
Sasa nilikuwa nataka nido video nipeane hii story. But sasa vile uliniambia ni come, nikasema I'll just share it kwa video tu itawafikia.
Yeah, but hizo ni zile my experience zile.
But My sincere apologies manze. Hiyo video nilikuwa nimeipanga, nilikuwa manze mimi nikido video najitumaga mbaya, napeanaga my heart.
'Cause Yeah, najua, si uiona tu, si uonaga.
Experience yote yenye vile nime experience. Juu mimi hutembea, huyu ni boy wangu anaitwa Bobby. Bobby ndo anakuanga my ni kijana najaribu kumenta.
Okay.
So hiyo ndio hukuanga like my personal videographer. Everywhere I go, ana make sure ana film all the whatever.
The moments.
Yeye hata ako lucky hiyo siku hakukam. So nikamreplace na Kanyi for that day.
Na hujafikiria inaweza kuwa ni inside job?
Ama Bobby wewe ndo ulinipangia hiyo story.
Bobby alikuseti jo na ujui.
Alikupeana.
Bobby wewe ndo uliniseti.
Yeah,
Ama Mansu unaonaje? Juu Bobby hiyo siku hakukam.
Huyu kukaa alitumana.
Hakukuwa. Alitumana.
yeah.
Unaishi tena Bobby?
Bobby anaishi wapi? Lakini Bobby hawezi, huyu kijana mdogo.
Yeah, as is, of course namuenjoy tu.
Yeah.
But we hiyo ni some shit. Lakini but I hope sasa nani Rob pia ameunderstand Nairobi kuna vitu si upenda but hatufanyagi juu ni insecure. Hata imeni remind Vile nilikuwa nimetravel, kuna best yetu fulani, like a friend of the show, waga mtu wetu sana anaitwa Natal. So Natal alikuwa ananienjoy 'cause nilikuwa nimesema States ni more insecure kushinda. Akaniambia, saizi nikikuacha hapa, nikuambia utembee mpaka pale, utaogopa? So of course lazima nijitetee, nikasema, "Hey, I'm a black man jo, kuna zile vitu kadhaa nitaogopa juu ya nini?" But akaniuliza, "Utaogopa mwizi?"
Manze.
Akaniambia, "Hakuna hapa mtu atakam kusnatch phone yako, hakuna mtu." 'Cause hizo crimes kidogo kidogo waga annoying sana.
Wasa wanajua. Annoying. Hey, zina bo. But I'm glad hiyo event hiyo siku, hiyo footage haikupotea. Hiyo footage ilibaki kwa kamera. Alafu kamera tulikuwa tumeisunda kwa boot.
Yeah.
So hiyo siku tulishoot video na Chiche na kina Gwethe.
Oh.
So at least hiyo footage iko, hiyo video ndio idrop hii wiki.
So hiyo tu ya Charisma tu ndio.
Ya Charisma tu bahati mbaya tu ndo ilipotea jo. Pole jo mzee, pole.
Yeah, but I hope saizi pia wewe mwenyewe umekuwa extra paranoid.
Pole.
Saizi sakuwa tu paranoid.
Bro, niko paranoid. Hadi insurance nachukua ya simu yenye natumia saa hii manze.
Saizi.
Kupoteza footage si bro, unajua.
Yeah, najua.
Painful.
Hata zile mapicha zangu na dota yangu manze zenye mi cherish. Unfortunately nilikuwa napanga kuziback up hiyo weekend.
Yeah, you understand. Yeah.
Cause mi na document life yake. Niko na mapicha every time tuna spend time nini, nazi document zili lost.
Oh, okay.
Kwanza ndio iliniuma hata kushinda kitu yote ingine.
Yeah, naelewa jo. Buda jo, but sasa hii nini, 'cause unajua uko na like one of the most interesting concepts and one of the most original concepts, eh?
Yeah.
So una plan kuipushaje to the next level?
God willing nataka kwanza kwenda my events tu za nje. But sijamaliza kuexplore events za Kenya.
Yeah, najua.
Sijamaliza kuexplore events za Kenya. Hii wiki, next week, hii month Rema anakuja, RD anakam.
Oh.
Hopefully nita hang out now. Hopefully ni make content, but for sure nita review hiyo event. Kuna events mob sana Kenya bado watu hawaja explore.
Alafu
And then kuna collaborations tu mob zenye nafanya, zingine ziko kwa pipeline. Working with different creators.
So zote una plan hivi ama at some point utakuwa ukifanya hivi na hivi, unaelewa? 'Cause hivi opens a whole other world.
A whole new, yeah.
Yes, hivi pia there's a world ile in developed countries hivi na hivi difference ni kidogo sana, unajua?
Yeah.
But Kenya somehow everyone wants this 'cause Instagram bado hailipi hapa, TikTok iko ish ish.
Yeah. Yeah.
So na plan aje kui
So for me now nimetry sana kumake content hivi ni test. But sasa hiyo inamaanisha nikuwe na kama ni setup mbili, moja kamera iko hivi, ni get two rig iko na, it's something nafikiri I'm looking into, but for me for now hivi ina work for me in terms of because I've been able to monetize my content.
Yeah, na ingine. Yeah. Yeah, na understand. Yes.
Na get wase wananiita events zao wananikanja, alafu na collab, ma jobs ama corporate nini nini.
Oh, okay. That makes sense.
So inafanya pia una relax kidogo juu at the end of the day haulali njaa.
Yeah. Alafu pia kitu moja lazima nipatie credit, you're one of the best narrators out here.
Yeah.
Unajua kuna rate waga hard, eh? So
Ndo naona manze wasaki nichongoa.
yawaga narrator waga mkali 'cause wojua kugrab attention ya mtu.
Walai.
So like nikianzaga video yako waga lazima niimalize, and that's very hard. Unajua vile usemaga ati siku hizi in social media everywhere, even hata YouTube, usipo grab attention ya mtu in the first 3 seconds, jua there's a problem, hauta maintain.
Yeah. Yeah.
So huweza kugrab like for long sana, watch kila kitu.
Yeah.
Kusata pia nakumbuka another memorable one ilikuwa ile ya Gwethe. Yeah, hiyo ilikuwa kali. Hiyo mlikuwa area gani hiyo?
Gwethe, Buru, tulianzia shughuli Buru, tukaenda Gikosh, tukatoka Gikosh tukaingia Eastleigh, tukatoka Eastleigh tukaingia Tao.
Yeah. Oh, kwa Buru, okay. Yeah.
Tukatoka Tao tukarudi Buru, tukatoka Buru tukaenda delivery ingine huko side za Kilimani.
Yeah.
Hiyo siku nilikuwa na highlight tu siku ya huyo msee vile inakuanga, because me I know him from a personal level. Na huyo msee hakuna msee hujituma kaa Gwethe na Babu.
Oh, okay. Oh.
Events zote watanipigia, kama naweza organize tiko, naweza na organize. Kama zingine wana get through njia zao, lakini utawapata kwa my events wakipush match zao.
Oh, okay.
Hata juzi tulikuwa nao event ya Chill and Park and Chill. Walikuwa na push match. Msee, hata hiyo event yenye sasa nakwambia footage yake niko nayo bado. Iko na bit of story yao akiuza match kwa event.
Oh, okay. Inafaa kwa hivyo.
So huyu msee anajituma sana na nilikuwa nataka wasee waone kitu huyu msee anadu in real life. Alafu kitu interesting, anazipush na senke.
Yeah. Oh, okay.
So tulikuwa tuna traverse Nairobi na senke. I made sure hiyo senke inaonekana as a medium of transport yenye huyu msee anatumia day to day.
Oh, mi nilikuwa nafikiria kuzile
So anapush vitu mob in one day.
yeah, vile nilicheki mi niliassume tu ni kitu umehire for the day. Hiyo ni day to day yake.
Zi, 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 zi. Hiyo ni day to day yake.
Okay.
Alafu jamaa is very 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 popular. Kila mahali unaenda tu Gwethe, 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 Gwethe. Huyu msee anajulikana mbaya. Huyu msee sana anajulikana sana sana sana.
Oh.
Wako na very big reach. Wase hata mamechanic sijui nani, wamadha wa kuuza huko chini wa mboga nini. So hiyo video nilikuwa na try ku highlight hiyo story.
Oh, okay. Another very interesting thing ulifanya ni analysis yako ya the upcoming US elections, eh? Hiyo uliamuaje? Hiyo ilikuwa ni unaitaje? Ni last weekend, unaita?
Dunia Last Week.
Dunia Last Week, yes.
So basically concept ya hiyo series, it's a once in a week kind of series.
Yes.
Na nilikuwa na try kudu idea ilitokana na maandamano video. So nilido video ya maandamano which was a bit political, si ndio?
Yeah.
Maandamano, whether you like it or not, it's political.
Yeah, ilikuwa, yes.
Bro, hiyo video ilisonga. Hiyo video ilisonga. So nikadu ya kwanza. Nakumbuka hiyo video nilicollaborate na wasee wa big wa industry, nilicollaborate na Terence, collaborate na Abel Mutua, Butitazi, Abel Mutua, si Njugush. Nani mwingine? Field Director, MC Gogo. Hiyo video ikasonga.
Yeah.
Ilisonga na feedback wasee walikuwa like, unajua through collaborations ndo wasee wana get kunijua. Wasee wengi wanijui bado.
Yeah.
I can assume people know me, but a lot of people still don't know me.
Yes.
So once hiyo video ilihit ikasonga, zile comments zilikuwa hapo ndo zilini lead kufanya the next videos. So in fact actually nilifanya video za maandamano mbili. Na everybody was like, hey, manze unafaa udo more like this.
Yeah.
Una get? Na sasa siasa imeisha. Huwezi shinda ukicover stories za hiyo maandamano na ushamaliza.
Yes, siasa.
Watu hata peace imerudi, watu wanaendelea na maisha. So nikafikiria another way ya kuleta tu same videos but something different. So nikaanza kucover the news that happened throughout the week. Last week.
Yes.
So kama leo ni Wednesday, ya jana Tuesday, ya Monday, hivyo kirudi nyuma until the last week yenye nilikuwa nimedo.
Yes.
Hiyo video pia ikadu fiti. Generally I could see the engagement. Guys were relating with it.
Yes.
But sasa now the challenge is kufuatilia news every day, bro.
Najua ni tricky.
Ni kama wewe ni newsroom. Ucompile hizo vitu zote.
Ni tricky.
Nikaona ni noma. So nikasema let me just pick segment by segment. Instead ya kufanya zote za the whole week, nilifanya for a few weeks.
Get kitu interesting.
Nikachukua sasa the vitu sasa wase wanaongelea sana, what people are discussing, of which sahi now watu wanaongelea elections za US. Whether you like it or not, every other country is following US elections.
Yeah.
And it's also safer for me because it's not polarizing. It's not a polarizing content because si politics yetu.
Yes. Yeah.
Politics zetu ndo zinaletaga wase wengi wanakosana juu ya siasa.
Yeah, zetu zinakuwaga serious jo. Watu waga na hasira hapa nje jo mpaka unashindwa kunaendaje. But
So it's a new segment najaribu kuipick nione vile itaenda. Nibonge pia probably juu ya war in Gaza. Hizo vitu tu wase hawajuangi sana. Unajua watu wengi hawajuangi hizo vitu.
Yeah. Oh, is it za war, akina war in Gaza.
Yeah. Hizo international news tu yani.
War in Gaza kitu fani nayo ni yes, unaweza on Insta. Oh, hii area yetu ni risky jo. Inabidigi jo uinini.
Unakumbuka show fulani mwafu tuki grow up ilikuwa inaitwa Dunia, ilikuwa inaitwa?
Uilenge.
Dunia Wiki Hii.
Dunia Wiki Hii.
Dunia Wiki Hii.
Na Willy Mwangi.
Yeah, idea ilitoka hapo.
Yeah, tiki kwa nitoa Willy Mwangi.
Yeah.
Yes. Yeah.
Dunia Wiki Hii, hapo ndo nilitoa hiyo idea.
Yeah. But hata imeniremind kuna kitu moja mupenda sana kuquote Jemo ule msee. Jemo ule msee ndiye alikuwa anasema ati siku hizi hatusomagi gazeti 'cause gazeti kupatiaga news ya jana. Acheki. That's why hii concept yako ya international, hata kama ni Gaza what, it makes sense 'cause si kitu wasa wanajua, si kawa Kenya tufuatilii kabisa. So tuna need source.
Kabisa. Source.
But ingekuwa hizi stori za leo Oscar Sudi alienda Eldoret, hiyo unajua kila mtu anajua.
Mi hata si hata hiyo dunia hizo wiki 2-3 nimepiga hiyo dunia last week. Hata sishiki sana vitu za Kenya. Na try kuget vitu za nje sana. Na kama hiyo time ilikuwa time ya Olympics, naambia wasee vile kuliko, alafu na mix entertainment na mix entertainment, a bit of politics na a bit of, so si ati hata hii show itakuwa tu ya politics peke yake.
Yes, yeah.
Kama sahi I think the next episode, the script I'm working on ni story ya Vybz Kartel.
Oh, okay.
So ndakuwa nagusia tu, narudi kwa entertainment, msee ana trend hiyo mwezi ama hiyo wiki. Na story yake.
Vybz? Unamchekiaje jo? Kwa nini naona ni kama amekuwa release juu ya health? Unaonaje? 'Cause unaona ni kama yuko karibu kumapamba jo, ni kali unhealthy mbaya.
Si akona inaitwaje?
Graves.
Graves disease. But uzuri ya Graves ni manageable.
Achike. Yeah, okay. Sija research juu yake. Oh, ni manageable, eh?
Ni manageable.
Oh, okay.
So atatoboa tu.
Yeah, 'cause, yeah.
But health yake ni noma.
Alafu sasa historia ya Jamaica kubleach pia ni ushinda nasi. Like the country of black pride, 'cause unajua reggae ni I'm black and I'm proud, eh?
Bana, alafu unajua msee alifanya wasa ngapi wa bleach?
Alafu
So ile una research unajua ndo unapata hizi information. Wase wengi sana wali bleach all over the world juu ya msee. Interesting fact, as much as it's a vice in the society, a lot of people wali bleach juu ya vibes.
Yeah. Yeah, 'cause, yeah, jo Jamaica na Congo jo bleaching image. 'Cause Congo pia wagani seni wagani watu wa kubleach ile mpaka unashindwa jo ni yeah. But Buda jo, shukran sana.
Manze. Yeah.
And good luck kwa hizi story tunafanya. Alafu hii nini imekuwa like a long time in the making. Tulimit when kuna time tulimit tukasema tuna plan kudo hii.
Ilikuwa kabla uende majuu. Si ndio?
Yeah, ilikuwa kama April ama ilikuwa oh, okay.
Ilikuwa kabla uende majuu, ma April huko. Tulimit event fulani ya comedy comedy.
Yeah, comedy ilikuwa kali sana.
Yeah.
Okay. So yeah, Buda jo, mi nimeshukuru. Stay safe out there, stay paranoid.
Asante.
Inamaanisha ikisha happen once, it can happen twice.
Yeah.
Unajua hivyo?
Yeah.
Wale wanasema kwa ni wale. There is Rob, let's rob him again and again.
Manze. Rob and his gang. Jumi wale wasemu move now. It's just a small clique. Wasemu move now, Rob, kuna Bobby hapa, Mansu, Chiche. Just a small clique tu ya wasee. Ndio sio nanga nao sherehe sana. So sijui kama watu wametuma sura.
Yeah.
Unaonaje jamaa?
Alafu unajua pia hizo vitu unajua zinaweza turn more ugly, so afadhali kulose simu, kulose than life.
Yeah. Manze.
So kuna hiyo nini, as long as umetoka like na health na life uko sawa tu.
Manze health ndio muhimu.
Yeah. But yeah, hiyo vile tu umesema hiyo story ya race kusama karao na ni kutuambia kunaendaje. So umebonga vile collaboration imesaidia sana. So ni wasawa gani pia umework now like on a one to one?
Yeah. Nimework na wasee kadhaa. Wa kwanza ni Butita.
Oh, okay.
Nimework na Butita. Jamaa mfiti sana, ameniguide sana kwa industry.
Oh, Butita mlifanya?
Tumedo ma video kadhaa na yeye.
Okay.
Kuna ingine tulienda State House. Kuna ingine nilihang out tu naye kwa sherehe fulani. Ameni link up pia na wasee wa Biz.
Oh.
And then pia click yake sasa the kina Njugush, kina Abel Mutua pia wakani discover through to Butita.
Yeah. Oh, okay. So State House?
So mi kwangu Butita ni msee mmoja, hata watu wakimuingilia, mi kwangu ni msee nakuanga nimerespect mbaya.
Yeah, Butita najuaga jo ikikam tu hapa iko nini waga 100% respect 'cause najua like what he represents and ni ile kitu musemaga like ikikam tu mseka Butita hivi, niliget into a whole controversy juu nikisema if the president invites you akwambie tunaenda trip states, utakuwa mjinga kusay no, najua.
Afu yeah. Hawezi kataa.
So but wase wale hata ipata hiyo chance ndo nakuaga fast kukwambia I'd say no, no you wouldn't. But since you'll never know, usemaga shut the fuck up.
Yeah.
Is that?
Yeah.
So Butita, your experience ilikuwaje?
Kwa kina Butita ni poa sana. Number one, kwanza ni mse very easy to talk to. As much as ni mse anaweza kuintimidate na numbers, but ukikaa naye one on one anakurespect pia for the little that you can offer.
Yeah.
Alafu just by associating with his name, wase wengine pia wanakupatia heshima kwa industry. Unaget? After kuwork naye niliwork na Njugush. So ilikuja tu without say because Butita alini recommend akasema huyu msee kazi yake iko fiti.
Yes.
And then sasa kuna hiyo studio pia yake ya SPM.
Yeah.
In fact hiyo video ya nini? Hiyo video ya Kamala Harris nilishoot kwa studio ya Butita.
Yes. Oh, okay.
Anakupea studio, wewe fanya mambo yako, hata akulipishi. So that tells you the level of respect I have for him.
Yes, yes.
So he's a very, ni mse brilliant mbaya, ana coming up na ideas.
Okay, okay.
And then akispot talent, atatry kusupport na kunacha.
Ana support.
And we'll always pick your call tu ukiwa na swali ya industry.
Oh, okay. Yeah, Butita namjua ni mse tumebonga na yeye sana. Hata I think last year after tufanye show ya Rapture, yeye ndiye alikuwa anatuambia juu ya like how next time tukineed help na this and this and this atatusaidia. So now I know the sort of person he is.
Yeah.
I think kwanza hii ndio kitu imefanya kwa interesting jo. I think December 14th ka utakuwa around jo, inaweza kuwa poa ku hang out with Rapture kabla ingie stage, kwa anafanya stand up yake next
Yeah.
Ay, mi ni fan wa Rapture.
one hour special.
Kwanza kuna best yangu ako majuu. Ni fan wa Rapture mbaya, hata yeye ndo alifanya nipende Rapture.
Yeah.
Anatry kubuy, kuget access ya hiyo nini, ya hiyo show yake yenye
Hiyo stand up.
Mwambie a hit up tu kwa socials.
mmedu.
Yeah.
Kwanza sasa hii nitamwambia nilikuwa hapa, atafurahi mbaya.
Anyone ata. Yeah. Oh, okay.
Yeah, yeah.
Anapenda Rapture mbaya, anatry, anabaingi match zenyu, anabaingi match za Rapture.
Yeah.
Okay.
Ni msee tu anapenda huyo msee mbaya.
Yeah.
So definitely mi niko.
Sasa, yeah, tunataka, yes, nitakuhit up.
Yeah, you have my number.
Naweza taka sana tuchape hiyo like in
I would
Because Rapture before I get to event ni story.
the yeah.
Ni story.
Inakuwaga interesting like
Ni interesting. Uko wapi?
Tuhang out na nyinyi kwa hii studio vile mna shoot wase waone background ya
waga. Yeah, sisi unatushtua
Yeah, of course.
the whole experience.
tu, unakuja uone hata vile su come up na hizo stories kutoka lazima lunch waga, kila kitu waga hapa je.
Mali mnadishi lunch. Mnadishi lunch wapi? Oh.
Sisi hiyo ndio kitu funny. But sasa kitu waga interesting ni watu wanakula nini. So Rapture waga mtu organic. So ni msee atatokea na mangwashe ama mamuhogo.
Yeah.
Waga ni mtu wa hizo, nacheki.
Ni anakulanga nyama?
Ah, ye kula nyama.
Yeah.
Okay.
But nasema like ye ni msee atachagua hiyo over bread, over kitu yote. Mi ni mtu bread, chapati, so kitambi inakuja aje.
Wheat imejaa.
Yeah, wheat imejaa jo. Hiyo ni kitu like battle niko nayo next ile nataka sana kulose story za weight. Unajua cause pia ni healthy kuilose, eh?
Yeah.
Yeah, so get your balance. But yeah, I think this is one thing na look forward to. I think ni December 14th.
Yeah.
Kile tunatry kulock sasa ni venue. Last time tulifanyia katikati ya tao, tunashindwa tudu tao still. Hatutataja ni place gani, but tulifanya kwa moja hizi ni za gava na ilikuwa iko imechapa kuchapa. Sasa sijui kama imechapa repairs ama bado. So kuna swali alikuwa na kalia kiti jo, rasa moja iko at an angle, ilikuwa yeah, ilikuwa yeah, but
Ingine ina armrest. Ni so
Unajua kila event iko na learning curve, eh?
yeah, true.
Now don't expect to perfect it on the first edition.
Yeah.
Yeah.
Stage ilichoma. So this time tunataka stage ikuwe sawa. So tuko ready. But nitakushtua hiyo time.
Sawa.
But hiyo studio wewe unatuambia normally weekend update ni Friday.
Yeah, I think inaweza anza tukipata na Rapture tao tukuja hivi. I think it will be
Yeah.
Yeah, inaweza kuwa interesting.
hivyo fun.
Yeah, so ni za nini alafu yeah, hiyo wagani tunashutige Fridays siku hizi kwa saa tulimove kwa ni weekend update, tulimove saa siku hizi ni Saturday and Sunday. So new design
You shoot how many times a week?
basically 5 times, eh? Na Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Nikaka 9 to 5 fulani.
Ah.
Alafu Saturday na Sunday we rest. Alafu tunaanza tena.
Manze, mi nafurahianga nikisikia content creators wenye wanafanya shughuli Monday to throughout the week.
Yeah.
As in, ukichukulia content creation kama side hustle, pia wewe itakulipa half.
Takuputa aside pia.
Yeah, yeah.
Chele nataka kuanza kulipa, haitakupatia 100%.
Yeah.
Yeah.
So content creation na feel ni kitu wasa wanafaa waichukulie serious. Hiyo ni industry iko na do.
Yeah.
Na kama umeanza content creation, zidi tu, usikufe moyo.
Alafu Yeah, 'cause siku hizi inspiration iko everywhere tu. Check kile akina vile tu umesema Butita, Abel, najua Obina, like they've achieved a certain level that if that can't inspire you as a content creator, then maybe una need kutafuta hustle ingine.
Una need tu kutafuta hustle ingine.
'Cause hawa si wako inspirational mbaya.
It's just consistency, consistency, consistency.
Yeah. Consistency is key.
Yeah. Eventually ukifanya every day, ndo mi huambia Bobby, huyu kijana na mentor hapa. Yeye pia anajaribu kupiga content, lakini anatoa video moja leo, ingine after 2 weeks. You can't do that. Lazima every week uko na video mbili, moja, tatu at least.
Yeah. Alafu I think ni ile unakuwa ile acronym ya KISS, ile keep it simple stupid, unajuaga hiyo? Ukianza you have to keep it simple, like keep it as simple as possible ndio uweze kuifanya tena.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa sasa kwa podcasting usema podcast mob hazigoigi past episode 3, ujuaga hivyo?
Yeah.
Na reason ni utapata podcast hivi kuna cameras tatu, so unajua it's so much hustle because the first time ile mtapost mtapata like 20 views.
Oh. Yeah.
Oh, yeah. Mfanye tena mpate 19, ili imerudi chini.
Yeah.
Mfanye tena mpate, mko like, wacha tuache. But if you keep it simple, ile haikukuli kichwa, utatry utry mpaka iwork.
Yeah. Uh-huh.
So keep it simple.
Consistently. Uh-huh.
Ukianza usiworry juu ya vitu mob zile mtu worry juu yake, sijui fanya hivi, yeah, una keep it simple.
True. True, true, true. Manze.
But Buddha, shukran sana. Si tumeshukuru and tuna hope kuendelea kucheck hizo vitu. So sasa ukitaka kukufollow ni Insta,
Insta, TikTok, Facebook, YouTube.
Na zote ni same, Bonnke West.
Bonnke West, BONNKE.
Yeah.
Alafu West. Usipoweka double N inaweza kupoteza.
Hii jina kwanza ilikama paje?
Bonke.
Ni Jola Buda.
Si Reinhard Bonnke.
Uko hiyo ni jina yako origi?
Budangu waga pasta.
Yeah. Okay.
Oh.
Budangu waga pasta.
Yeah, so alikuwa ame respect kale kamlami ama?
So mbaya.
Yeah.
Anakwaga huyu mlami kwake ni influencer.
Oh, yeah.
Mentor. Ama hawa si, yani tu he used to look up to that man, so akaniita Bonke.
Bado yuko bado omlami?
And then West sasa nani? Mzae?
Bonke.
Alidai manze.
Oh, nili mdedisha.
Mzae yuko lakini Bonke alidai.
Zi o Bonke na si unajua kalikuwa ka prophet fulani, si ule
Reinhard.
Si hata ma prophet Ugenya mzee.
Yeah. Yeah.
And didn't see that coming.
Yeah.
Aligenya tu, siku yake ilifika.
Yeah.
Alafu West sasa, West ilitokana na maboy wangu ndo alinickname juu nilikuwa napenda Kanye West mbaya.
Yeah.
Oh, okay.
Kanye West ndio one of my favorite artists, so nilikuwa najua mangoma zake back to back, naimbia wasee.
Okay.
So watu wakaanza tu kuniita West, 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 alafu nikaipick nikaweka Bonnke West, ndio ikashika.
Yeah. Ah. Oh, okay. So kwa ID yako kuna hiyo Bonke ama ni Reinhard?
Iko Bonke.
Okay, akuchukua cause mimi ningeassume angechukua Reinhard because it's like a first name.
Moses Bonke.
So ni Moses Bonke. Alafu oh, okay, that's interesting. Okay. Mi buda unajua Bonke, mi na yeye ni dzz, like okay, that's why niko, yeah, that's why niko surprised like ko named after yako kabudajo.
Bana, sinajua mambo yako. Bana.
Ah, okay, hii ni interesting. Yeah? Every day you learn something.
Interesting bye.
But hiyo jina unajua pia stand out sana. Like Bonke West.
Hiyo jina pia ina stand out. Juu ni jina wase hawajaizoea.
Yeah. Yeah.
So when I became an artist sasa, because hii journey yangu actually haijaanza kitambo.
Yeah.
Journey yangu imeanza I think now I'm on my 1.5 year.
Yeah. Okay.
So initially tu bado nilikuwa najiita Bonnke West.
Yeah.
But now sasa venye sasa wase wengi walianza kuishika hiyo jina, ndo I'm like, nyewe wase wanasema kila mtu anambia, hiyo jina yako ni unique nini. Mimi nilikuwa nafikiria tu ni jina ya kawaida jo, because I've been called like that ever since I was born.
Yeah, ni unique. Yes, ukiwa mtoi. Yeah, 'cause mi sijai meet Bonke yote na nimemeet watu wengi.
Wako, hadi kuna mwingine alini DM juzi. Akaambia pia anaitwa Bonke. Lakini anataka kuchange, juu yeye ni fan wangu, anataka kuchange jina yake to Bonke East. Nikamwambia chukua, hakuna mtu anaitwa Bonke East.
Yeah.
Chukua, run with it.
Yeah. Oh.
So I hope tutameet tu siku moja.
Nilikuwa nafikiria alikutolea zile za Jalango, zile za majina zinafanana nipatie kazi.
Bana, hapana, hapana, hapana.
Chikile Jalasa amekuwa akiharasiwa na ule kale ka boy wanafanana. Wakenya pia ni watu wa ajabu sana.
Wakenya ni watu wa ajabu.
Na sasa ukiwahi kuwa na siku kama hiyo, ule Remi wa Kenya akikwambia ama Rema wa Kenya akikwambia nataka munini muhangout.
Aje?
As tuna hang out tu.
Ah, okay. Au mind, eh?
Ah, mi bro, mi nakwaga msem easy mbaya. Mi nakwaga mtu wa watu. Ukikaa mtu tu hang out, tuta hang out tu. Hata ule Jason Derulo ule. Niliona ana charge 5, ni 5 million ama ni ngapi? 500,000 ku hang out na yeye.
Oh, okay.
Ah, hiyo niki afford na kutafuta.
Okay. Sawa, sijui Derulo. Anaitanga hivyo. Sawa, okay. So, kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema Iko Nini.
Iko Nini.